BMG pamoja daima.
Kwa majina naitwa Gerald Nyerembe, ni mwenyekiti wa umoja wa chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza. Sisi kwa ujio wa sherehe hizi za sikukuu za uhuru kwa jiji la Mwanza kwa mara ya kwanza, sisi kama Mwanza na sisi kama bodaboda mkoa wa Mwanza tumejipanga kivilivyo kuhakikisha tunaenzi haya maadhimisho ya sikukuu ya uhuru kwa Mwanza kwa mara ya kwanza, yanakuwa ya kishindo na yanakuwa ya mfano ya kuigwa. Na sisi kama bodaboda tumejipanga vyema kuhakikisha tunampokea rais wetu mpendwa, rais wa wanyonge, rais anayepigania bodaboda kuhakikisha wanakuwa huru, wanafanya kazi wao kwa uhuru. Sisi tunampokea rais kuanzia kesho, tunakuwa naye mpaka siku ya tarehe 9 ya uhuru. Na tunahakikisha kwenye sikukuu hiyo CCM Kirumba tunakwenda bodaboda kwa wingi kuhakikisha tunahamasisha watu na bodaboda tunaingia na pikipiki zetu, tunahakikisha bodaboda tunawaenzi wazee wetu Nyerere na Karume kwa namna ambavyo walituletea uhuru kwa amani na Tanzania ikawa huru na nchi yetu sasa inaendelea kuneemeka kwa uhuru na tunafanya kazi zetu wananchi wote kwa uhuru. Tanzania ni huru, Mwanza ni huru, na sisi bodaboda tuko huru, tunatii sheria za usalama barabarani na tunafanya kazi. Tumejiandaa kuwabeba abiria na wananchi wote watakaotaka kutumia bodaboda. Tunawahakikisha bodaboda iko salama, bodaboda tuko vizuri na tunatii sheria ya usalama barabarani, tutawafikisha salama na bodaboda hawa wamejipanga vizuri kuhakikisha wanampokea rais wao, rais wa wanyonge. Tangu kesho ya tarehe 7 mpaka tarehe 9 tutakuwa bega kwa bega na wananchi wa Mwanza na rais wetu na mkoa wetu na mkuu wa mkoa pia na RTO wa Mwanza, RPC wa Mwanza. Tunashirikiana nao vizuri kuhakikisha sherehe hizi zinakuwa za mfano, za kishindo. Nadhani miaka yote watatamani kufanyia Mwanza kwa namna ambavyo wana Mwanza tumejipanga kuhakikisha tunamuenzi na tunamtukuza na tunamheshimu sana Magufuli. Tutampokea kwa kishindo. Karibu sana Baba Magufuli Mwanza, rais wa wanyonge.
Sisi mabodaboda tumejipanga vizuri kwa ajili ya sherehe hii ya uhuru, kwa sababu ni muda mrefu haijawahi kufanyika hapa mkoa wetu wa Mwanza. Sisi kama mabodaboda tumejipanga kuweza kusafirisha abiria kuwapeleka katika eneo la tukio CCM Kirumba. Tumejipanga kwa ajili ya ustaarabu, kupunguza mwendo kasi. Pia tumejipanga kutimiza masharti ya sheria kama bodaboda, kuwa na elementi, kuwa na viato pia, na tumejipanga kikweli kupunguza mwendo kasi kwa ajili ya kusafirisha abiria wetu vizuri, tuweze kuwafikisha na kuwarudisha salama.
Kwanza tukimuona mtu ambaye sio bodaboda tunamtambua, tunahakikisha tunamuondoa barabarani, hawezi kufanya kazi ambayo sio kazi yake, na akatumia pikipiki kuhakikisha anaitumia pikipiki kwa njia tofauti. Sisi na jeshi la polisi tumepewa semina kwa ajili ya kuwatambua na namna ya kuwadhibiti wale wote ambao watakaotumia pikipiki kutaka kuwaragei wageni wetu wanaoingia Mwanza kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hizi. Tunahakikisha pikipiki inakuwa salama na wananchi wawe na amani, watumie chombo cha pikipiki kiko salama. Mimi matarajio yangu ninaamini CCM Kirumba ni ndogo kwa namna ambavyo Mwanza tumeitikia. Yaani CCM Kirumba itajaa mapema, na matarajio tunayotarajia kupata kwamba sekta zote zitaneemeka. Kwa mfano sisi bodaboda tutabeba abiria kuwapeleka uwanjani na kuwarudisha salama, lakini pia hata wafanyabiashara wengine watafanya biashara. Kwa hiyo matarajio kwamba tutapata dola na tutapata na fedha za kigeni hapa Mwanza na kila mtu atabaki vizuri.
BMG